Nyota ndani yako na iamsha upya, iamke na ing'ae kwa jina la Yesu, iamke na kuanza kutembea, iamke na kuanza kufa. Yesu anaamka ndani yako. Ninamwamsha Yesu ndani yako, ninamwamsha ndani ya mtumbwi wako, ninaziamsha nguvu zake ndani
Kutendeka kupitia wewe. Ninamwamsha Yesu uliye naye, ninamwamsha Yesu, ninamwamsha Yesu, ninaziamsha nguvu zilizoko ndani yako zikaanza.
yao. Amka kwa ajili yao, Roho ya Bwana amka ndani ya hao mashujaa, amka ndani yao, amka ndani yao,
Ndani yako lakakakapapa lakatapakote
mafuta ya Bwana
kazi, inuka utukuzwe, inuka utukuzwe, inuka utukuzwe, inuka utukuzwe. Pokea uamsho, pokea uamsho wa utumishi, pokea uamsho wa huduma. Aiamsha roho yako, aiamsha roho yako leo, anaiamsha hiyo huduma, hiyo huduma yako inaamshwa leo, inaamshwa leo, inaamshwa leo. Wewe ni mtu maalum, umezaliwa kwa kazi maalum. Pokea uamsho, pokea uamsho, pokea uamsho kutoka juu, kutoka kwa Bwana. Bwana akamwambia Musa, nitachukua sehemu ya roho yako, nitaiachilia kwa watu 70 wakusaidie kubeba mzigo. Lakakabakate lakakabakosalikosa lakakaka lakapakosate lakaparikote lakata.
Yako, nje yako, iamshwe iliyokuwemo, iamshwe, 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 iamshwe. Roho ya Joshua iamshwe, iamshwe. Roho ya Kalebu iamshwe, iamshwe, iamshwe yako, iamke. Roho ya kichungaji iamshwe ndani yako, roho ya injilisti iamshwe ndani yako,
Roho ya kitume iamshwe ndani yako, roho ya kinabii, yeye Bwana wa roho za manabii amshe ndani yako.
Inatendeka, inatendeka, inatendeka. Ni wewe, ni wewe mwanamke, ni wewe mwanamke, kwa kiwango kingine, kwa kiwango kingine, kwa kiwango kingine, kwa kiwango mara mbili, upako mara mbili, upako mara mbili. Sasa, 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 huo mkono wa Bwana ambao sio mfupi, huo mkono wa Bwana, huo mkono wa Bwana, uwe chanda cha Bwana, uwe chanda cha Bwana, uwe chanda cha Bwana. Ukiweka mikono juu ya wagonjwa,
Uwe chanda cha Bwana, uwe chanda cha Bwana, uwe chanda cha Bwana. Kila ukiweka mkono umemaliza. Wakati mwingine kwa njia nyepesi kabisa. Uwe chanda cha Bwana, uwe mkono wa Mungu, uwe chanda cha mfalme, uwe chanda cha Bwana, uwe chanda cha Bwana, uwe chanda cha Bwana, uwe chanda cha Bwana. Ukinyosha kwa njia ya wewe, uwe chanda cha Bwana na kinywa cha Bwana, uwe kinywa cha Bwana, nabii wa Bwana. Na kulikuwa na nabii mwanamke hekaluni. Wewe nabii sio mwanaume tu.
Mambo yako. Uamsho, uamsho unapoleta dhabihu yako, pokea uamsho, pokea uamsho, pokea uamsho wa kiroho, uamsho wa kinabii, uamsho, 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 uamsho wa mambo makuu, uamsho, uamsho wa kufika mbali, uamsho wa mali, uamsho wa utajiri, uamsho wa huduma yako, wa ndani yako. Pokea uamsho katika huduma, katika biashara, uamke. Uvuvio huwa unakoma ukiachana na mimi ukabaki peke yako, habari zako zitaenea, habari zako zitaenea. Watu waambizane, kuna kitu kinahitajika. Ni kwa nguvu za Roho Mtakatifu, nguvu za Roho Mtakatifu. Bila Roho Mtakatifu huwezi kuwa na nguvu. Mama, hutaki kujazwa Roho Mtakatifu, mnaotamani kuwa wahubiri ujazwe Roho Mtakatifu. Nje na hapo hautaenda mbali. Huko huwa kuna mbu, kule huwa kuna dubu, kuna wachawi kule nje. Unaweza ukawa unaona sasa hivi unaweza kwa sababu uko kwenye kimvuli. Kule nje kuna jua, kuna jua. Kule nje kuna kupasua anga, kule nje kuna kufungua njia. Roho ya Bwana iamke ndani yako. Biashara, we tishio, we tishio. Ukisema mpaka nimalize kuuza mimi, ndio iwe hivyo.